Jambo ambalo walidai likashindikana ni kuwafukuza wale wa kina mama waliokuwa bungeni wako 19. Walitaka wafukuzwe. Wakaambiwa lakini wale wako mahakamani, shauri lao liko mahakamani na sisi hatuwezi kwenda mahakamani kuiamrisha mahakama ya rufani iache kusikiliza shauri lililofika kwao. Tukasema kama mahakama itawahukumu ya mahakama ya rufani, basi tutawaondoa. Hao kesi haijaisha. Wakasema tumekataa. Sasa tufanyeje? Tukiwatoa kinyume cha mahakama, wasema umeua. Wakasema wanataka katiba tena, katiba yenyewe Chadema na CCM kwa siri tuandike katiba. Wakasema hatuwezi kufanya siri dhidi ya wananchi, maana katiba ni ya Watanzania. Mpaka mwezi Machi atembea na wabembeleze. Na sisi tunamwambia wabembeleze, utumie 4R za Rais Samia kuleta maridhiano kwanza ndani ya Chadema. Ukishamaliza ndio tu uzungumze reform na uchaguzi utakuwa umeisha. Maana kazi ya kusuluhisha Chadema yenyewe naye ni kibarua. Hayo ndio ujumbe tunampa. Sasa nimemsikia ana chawa wake anaitwa Heche. Chawa wake, chawa wa nani, wa Tundu Lissu anaitwa Heche. Kijana mmoja anatoka Tarime, hamna kitu. Kesho nitamjibu kutokea kule kwao. Nitamueleza mambo yake haya anayosema, nitayasemea Bunda kule kwetu kule. Nimueleze. Maana yeye anadhani mawazo ni umri. Mimi na umri mkubwa, lakini na akili za miaka 55. Na akitaka akaulize madaktari wa Muhimbili na wa India, wanasema akili safi kabisa. Na gari ni injini, sio bodi.